Watu walikuwa wakinisujudia pale, walikuwa wananiona mimi kama vile ni mfalme. Sasa kuna siku moja ambako nilikuwa katika mizunguko yangu, nilikwenda Kariakoo, nilikuwa nimekwenda kuangalia vitu. Sasa nilipofika pale Kariakoo, nikawa nimeingia kwenye duka moja, nikakutana na mtu ambaye ananifahamu, alikuwa akinisikia, tukasalimiana. Watu walianza kunipenda, walikuwa wananipenda wakinisikia, yani mchungaji fulani anapita sehemu fulani, watu wanajisikia raha, wanaona kama vile sio anapita kiongozi gani. Sasa wakati nimetoka pale, nikawa nimeingia kwenye usafiri. Kwa mbele, kumbe kule ninakoelekea kuna muumini ambaye anasali kwenye kanisa langu aliniona. Yule bwana alikuwa ni machinga. Nilivyoingia kwenye usafiri nikawa nimewasha gari, nikawa napita ile njia mahali alipo. Sasa yule bwana niliona tu, kwanza nilimpita pale. Sasa nikaona nilivyoangalia kwenye side mirror pale, nikaona kuna mtu amepiga magoti chini, ameinamisha kichwa chini, afu mikono juu hivi. Sasa kipindi niko kwenye gari, nikawa natembea nenda mbele, naona huyu bwana anafanya kitu gani huyu? Lakini ilikuwa sio kitu cha kushangaza sana kwa upande wangu, lakini sasa mimi niliona mbele za watu mbona anafanya hiki kitu, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuona mtu akinisujudia mimi ninapita kwenye gari, na hatukuongeleshana wala nini. Aliniona naingia kwenye gari kwa mbali, akaiona gari yangu imepita, akawa amepiga magoti akinisujudia. Basi mimi nikawa nimeendelea na safari zangu. Sasa kuna siku nikiwa mtaani, maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye ikifika jioni nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi kidogo ya kukimbia, gari naacha, nafanya mazoezi kidogo ya jogging. Sasa kuna siku nilikuwa njiani nikifanya mazoezi ya jogging, nikawa nimekutana na watu, familia. Ilikuwa ni familia, walikuwa ni watoto wawili, baba mmoja pamoja na alikuwa ni mke wake kama sikosei, kama sio mke wake alikuwa ni binti yake. Sasa wakati mimi niko ninafanya mazoezi, nilisikia tu ninaitwa jina. Niliposimama kuwatizama, yule mzee alikuwa na watoto wake, lakini cha kushangaza alipiga magoti chini. Wale watoto walikuwa wakinisikia, lakini kanisani kwangu walikuwa hawapafahamu wala walikuwa hawajafika. Yule mzee alipiga magoti na kunyoosha mikono juu. Nilichokifanya pale ni kusimama na alinitaja jina, kwa hivyo nikajua huyu ni muumini wangu. Nilimsogelea pale, nikawa nimenyoosha mkono, nikamshika kichwani, nikawashika wale watoto kama kuwabariki vile. Lakini ilikuwa sio kuwabariki. Mimi nilikuwa najua ni kitu gani ambacho nakifanya, kwa sababu pale mimi nilikuwa nikitumia nguvu za giza. Kwa hivyo chochote ambacho nitahitaji kukifanya, mtu lazima atanitii tu na ataelewa kile ambacho ninakifanya, hataona utofauti. Baada ya pale mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo ile hali nikawa nimeanza kuizoea kwamba kumbe hata nikifika sehemu nikapigiwa magoti na mtu sitaki kushangaa, kwa sababu ndio hivyo watu ambao akili zao zinawatuma wanaponiona. Basi sasa siku zikawa zimekwenda, kanisani niliendelea kuhudumu pale na waumini waliendelea kuja. Sasa kuna siku moja ambapo nilikuwa nimekwenda sokoni kwa ajili ya kwenda kuemea emea kidogo vyakula. Nikawa nimeteremka kwenye gari. Sasa ile ninatembea naingia katikati ya soko, kuna bwana mmoja akawa ameniona, akaniita jina, niko mbali lakini aliniita jina. Akapiga magoti pale pale, mimi niko mbele sasa nakuja. Yule bwana akanyanyua mikono yake juu, akainamisha kichwa chini, ananisujudia kama vile mimi ni mfalme fulani, ni mtu fulani wa muhimu sana kwenye maisha yake. Sasa watu waliokuwa pale kidogo wakaanza kumshangaa, watu wakaanza kucheka. Sasa mimi nilipofika pale nilinyoosha tu mkono nikamshika kichwani, nikamkamata mikono, nikamuinua, akasimama, akawa amenikumbatia, akachukua mkono wangu akaubusu. Yaani ni mtu fulani ambaye nilikuwa nikiheshimiwa sana na watu. Mtu akipata nafasi tu ya kunishika, yani kunigusa, anaona ameshika kitu fulani cha ajabu, yani kama vile ameona. Basi wale watu wakaanza kumshangaa, wewe unampigiaje magoti binadamu mwenzako wewe? Yule bwana akaanza kuambia pale, wakati sasa mimi naendelea na safari zangu, nasikia huko mabishano, huyo ni mchungaji wangu huyo. Huyu ndo anatuongoza kwa ibada kanisani kwetu. Huyo mchungaji ni hatari. Huyo mchungaji ana nguvu ya Mungu, ana upako wa hali ya juu. Huyo mchungaji hakuna pepo lolote kwake linakataa kuondoka. Basi wale watu wakawa wanamcheka sasa, wanaona wewe unafanya kitu cha ajabu hiki. Wewe mbele za watu unampigia mtu magoti, unamsujudia kweli hivyo, baadaye umsujudie Mungu wako. Lakini sio yule bwana kwake alikuwa anaona kitu cha kawaida sana kunisujudia mimi. Kwa hivyo mimi niliendelea na safari zangu, na ile kitu sasa nilianza kupenda. Watu wanavyonisujudia, wanavyoniheshimu, nilianza kupenda. Basi siku zikawa zimekwenda, nikawa nikiendelea na kazi yangu kuifanya.
Sasa kuna siku nikiwa pale kanisani, ilikuwa siku ya Jumapili, niko ninahudumu pale, tuko ibadani. Alikuja mzee mmoja analia, akaingia pale kanisani. Nilipomuona, wale vijana ambao huwa wanapokea wageni walikwenda kumshika yule mzee, wakamleta moja kwa moja mpaka madhabahuni. Alipofika madhabahuni, yule mzee alipiga magoti na kuinamia madhabahu pale, akaanza kulia. Nikampoza pale yule mzee alivyoinuka, nikamuuliza, mzee, una shida gani? Yule mzee akaniambia kwamba mtumishi, umeniombea kwa muda mrefu sana, na mafundisho yako ambayo wewe unatupa hapa kanisani nimeona ni kweli, mbinguni tunakwenda. Walianza kuniamini watu, na mimi nikamwambia ehe, ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona labda? Akaniambia yule mzee kwamba nimezunguka kwenye makanisa mengi, lakini kwako hapa nimekuja kupata kile kitu ambacho nilikuwa nikikihitaji. Mimi nilikuwa nikisumbuliwa sana na tatizo la kansa. Kansa ilikuwa ikinisumbua sana, lakini kwa maombezi na maombi ambayo nimeyapata kwenye kanisa lako, kiukweli nimepona ile kansa. Nilikwenda kupima hospitali, nimepona na sina cha kukulipa. Lakini sasa kwa kuwa tunatakiwa sote kwenda mbinguni, mimi nimeamua kuuza eneo langu nikuletee hili hapa fungu la 10. Yule mzee alikuja na pesa, akanishikisha ile pesa. Sasa na mimi pesa kwangu, nikiona pesa mate yananidondoka, ndo kitu ambacho nilikuwa nikikihitaji. Nikaipokea ile pesa, nikamwombea yule mzee pale kwamba Mungu ambariki kwa kile alichokitoa na amuongezee zaidi. Sasa yule mzee ameuza eneo lake pamoja na nyumba na amekwenda kuishi kwenye maisha ya kupanga. Nielewe vizuri hapo, mtumishi wa Mungu. Mzee ameuza mali yake akaleta fungu la 10 kwangu, alafu yeye akaenda kuishi maisha ya kupanga. Baadaye nilikaa nikafikiria, nikaona hapa sasa hiki ndicho nakitaka. Hapa ni wauze mali zao, ni washawishi wauze mali zao zote. Mtu kama ana mali zake auze ili kusudi apate njia ya kwenda mbinguni. Nilivyofikiria kile kitu, wale majini, kila ambacho nilikuwa nikifikiria wao walikuwa wanatekeleza, na nikiwafikiria wao walikuwa wanakuja. Kwa hivyo wakati mimi nafikiria walikuja pale. Walipofika pale, mimi nikawaambia nahitaji watu zaidi. Nendeni mkaniletee watu zaidi, nataka kanisa langu liwe na watu wengi zaidi, kwa sababu nataka niteke mali za watu. Kwa njia hii watu wananiamini, kwa hivyo natakiwa nichukue pesa zao, nichukue mali zao za thamani, wauze kila kitu, wafilisike, wabaki maskini. Basi wale majini wakaondoka, wakaenda kwenye mission niliyokuwa nimewapa. Nilikuwa nikiwatumikisha kazi tu. Sasa ikaja kufika Jumapili ya next week, nilipokwenda kanisani nilikuta kuna zawadi nyingi sana. Watu walikuwa wamewahi mapema, kuna zawadi nyingi ziko pale. Watu walikuwa wakiniletea vyakula kwenye magunia, mpunga, mwingine analeta mchele umeshakobolewa, mwingine analeta debe la maharage, mwingine ataleta pesa, mwingine analeta kreti za soda, mwingine ataleta sijui meza, mwingine ataleta viti vya kupumzikia, vile viti vya plastiki. Yaani kila mtu analeta kila ambacho anaona kinamfaa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nilipofika pale nikaziona zile zawadi, wale watu walijitokeza mbele, kila mtu alikuja kusimama pale kwenye kile kitu ambacho alikileta. Kwa hivyo nikasimama pale mbele madhabahuni kwa ajili ya kuombea. Niliwaombea wale watu kile walichokitoa, Mungu awazidishie zaidi, viongezeke vingine zaidi. Lakini ile ilikuwa ni kuwakejeli na kuwazebeza tu watu. Nia yangu mimi ilikuwa ni kufilisi. Mtumishi wa Mungu, watu walianza kufilisika. Alikuwepo mtumishi wa Mungu pale ambaye alikuwa akija, muumini wangu katika kanisa langu alikuwa akija, alikuwa anapenda sana kukaa na mimi kushare mawazo baada ya ibada, alikuwa anapenda kukaa na mimi, anachukua ushauri kwangu. Ushauri ambao nilikuwa nikimpatia alikuwa anaona ni ushauri ambao uko sahihi, lakini mimi nilikuwa sitoi ushauri sahihi hata siku moja. Mimi nilikuwa ninapotosha watu, ninawashauri watu vitu vibaya, vitu vya ovyo ambavyo havimpendezi Mungu. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nikikifanya pale kanisani. Hata nje ya kanisa pia, mtu akiomba ushauri nilikuwa nikimshauri kwa kumpotosha. Basi yule bwana baada ya ule ushauri ambao nilikuwa nimempatia hakuona kitu cha kunilipa, isipokuwa alikwenda kuuza gari yake. Baada ya kuuza ile gari, ile pesa aliyoipata aliileta. Sasa mimi kuna kitu kimoja mtumishi, mimi nilikuwa napenda pesa. Ndicho, nilikuwa napenda pesa. Yaani usiniletee gari kwa sababu ukiniletea gari, gari zitaletwa nyingi. Kwa hivyo mimi nataka pesa, kile kitu ambacho naweza nikaweka mfukoni, nikaweka kwenye account kisionekane. Lakini sasa gari naweza nikaamua mimi naenda kununua gari gani. Kwa hivyo watu walikuwa wakiuza mali zao wananiletea mimi pesa. Basi Niliendelea kuhudumu kwenye lile kanisa, siku ziliendelea kwenda na watu walizidi kuongezeka. Kwa hivyo kuna siku moja sasa nilikuwa katika pitapita zangu, nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja. Yule mtumishi wa Mungu nilivyokutana naye, yeye alikuwa anahudumu kwenye kanisa lake, alikuwa akitumia nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini mimi nilikuwa nikitumia nguvu ya giza. Kwa hivyo tulipokutana, aliniomba tuzungumze kidogo. Lakini nguvu nilionayo mimi na nguvu alionayo yeye zinakinzana, haziendani kabisa. Kwa hivyo tulivyokwenda pembeni kidogo, akaanza kuniambia kwamba mtumishi wa Mungu, naona kuna mabadiliko kwenye kanisa lako. Watu wamekuwa ni wengi sasa hivi, kanisa lako linajaa watu wengi, waumini ni wengi. Watu wamekupenda mpaka wanahama kutoka kwenye makanisa mengine wanakuja kwenye kanisa lako. Nikamwambia ndio, ndio hivyo. Kwani kuna kibaya chochote ambacho kimetokea? Akasema hapana, lakini naona kama kwenye kanisa lako waumini wako wengi wanaelekea kuwa maskini sana. Yule mtumishi nilimwambia kwamba naomba uishie hapo hapo, endelea na safari yako, alafu fanya kile ambacho kimekuleta na ufanye kile ambacho unatakiwa kufanya. Achana na maisha yangu wala usinifuatilie kabisa. Kwa hivyo mimi nikaanza tena kuwa na utofauti na wale watumishi wa Mungu, wachungaji wale wadogo wadogo. Nikaanza kuwa na utofauti nao, tunapishana kauli kwa sababu wao mienendo yao na mimi ilikuwa haiendani wala haifanani kabisa. Mimi nilikuwa naonekana ni mchungaji kijana mdogo, lakini nina nguvu kubwa ya kuwaponya watu. Na wale watu ambao walikuwa wana kansa, sijui wana virusi vya ukimwi, watu waliokuwa na uvimbe, watu waliokuwa hawapati watoto, nilikuwa nikiwaombea, lakini sio kwamba ule ugonjwa ulikuwa unaondoka, ila kuna mauzauza ambao walikuwa wakiyapata kulingana na ile nguvu ambayo mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo yale magonjwa yalikuwa hayaondoki, ila kuna namna tu walikuwa wanasikia mabadiliko kwenye miili yao. Basi baada ya pale mimi nikawa nimeondoka, yule mtumishi nikamtelekeza pale, mimi nikawa nimeondoka zangu kwa hasira. Kwa nini aingilie maisha yangu wakati kila mtu ana kanisa lake na kila mtu ana waumini wake na kila mtu anaaminiwa jinsi ambavyo anahudumu? Mimi nikawa nimeondoka. Sasa nilipoondoka, nilifika nyumbani nikafikiria kitu kwamba hizi mali jinsi ninavyowafilisi bado haitoshi, waumini wanazidi kuletwa. Kwa hiyo kama waumini wanazidi kuletwa, inabidi nitengeneze mbinu nyingine kwa ajili ya kuendelea kuwafilisi wale wanaoletwa. Kwa hivyo nilichokifanya, niliandaa darasa pale kanisani. Nje na Jumapili, siku ya ibada, watu walikuwa wanakuja kwenye darasa. Siku ya Jumatano nilikuwa nikipenda sana kuelekea kanisani. Nilikuwa napenda sana kukaa pale kanisani kwa sababu siku ya Jumatano ndio ilikuwa siku ambapo wageni walikuwa wanakuja kwa ajili ya kujua kanisa liko wapi, ni nini kinaendelea, ratiba gani ipo, na mafundisho baadhi nilikuwa nikiyatoa na ushauri baadhi kwa watu wanandoa. Lakini sasa kwa muda huo mimi mtumishi wa Mungu nilikuwa sijaoa, ila walikuwa wakiniuliza mke wangu, nawaambia mke wangu ametoka nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kusoma, kuongeza elimu yake ya Bible. Basi kwa hivyo nikapanga Jumatano ijayo nitakuwa na darasa. Kwa hivyo nikawatumia message baadhi ya wainjilisti, wakasambaza zile message, baadhi ya watu wakaalikana. Siku ya Jumatano ilipofika, siku ya Jumatano ile ya kwanza kwenye darasa watu walikuwa ni wachache, sio wengi. Wale wale wachache waliofika, kuna mafundisho ambayo nilikuwa ninawapa. Nilikuwa nikiwashawishi watu, yaani ni heri ukauza mali yako ukaileta hapa kama fungu la 10, au unaweza ukachukua mali yako iwe ni gari ni nini ukaileta hapa kama fungu la 10. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kuiuza ile pesa, tukatengeneza kanisa likaendelea kuwa kubwa zaidi, tukatengeneza kanisa likawa ni zuri, likawa ni la kisasa, kanisa likawa ni kubwa lenye madirisha mazuri. Waumini wakawa wananisikiliza na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akipinga, wote walikuwa wakiitikia, wanaona kile ambacho ninakizungumza kiko sahihi. Nilishawishi watu kila Jumatano inapofika, ilikuwa ni siku ya darasa. Wakifika pale ninaanza kuwashawishi watu. Ule ushawishi wangu ukawa umewaingia watu. Sasa kuna siku moja ambapo nilikuwa nikiendesha gari. Wakati naendesha gari yangu ile waumini walikuwa wameshaikalili baadhi. Nilifika mbele kidogo nikaona kuna mama mmoja kajitokeza mbele. Ile gari ilikuwa ni nyeusi. Walikuwa wakifahamu na walikuwa wameikalili. Nilipofika mbele kidogo nikaona kuna mama amejitokeza katikati ya barabara, akafungua kanga, alikuwa amevaa kanga, akaitandika chini ili kusudi mimi nipite pale, gari yangu ikanyage ile kanga pale. Alivyojitokeza ile mama, kuna mwenzake tena mwingine ambaye alikuwa naye pale, walikuwa wakiuza matunda. Akajitokeza na yeye pia akafungua kitenge akakitandika chini.
Kile kitu mimi nilikuwa naona ni heshima, ninaheshimika sana. Kwa hivyo na mimi nilivimba, niliendesha gari, nikapita pale pale kwenye zile kanga nikazikanyaga, nikafika mbele nikapaki gari. Nikaa nimeteremka. Nilipoteremka, wale wamama wakawa wamenikimbilia, wamesogelea gari. Kabla hawajanigusa, walifika wakadondosha miguu yao, yani wakapiga magoti yao chini. Wakanyanyua mikono juu, wakainama, wakaanza kulia pale. Wakinililia, wanahitaji jina langu. Watu wakaanza sasa, ule upendo ulizidi. Yaani ikafikia hatua ni mtu kuna ile heshima mtu anaweza kukupa, anakuheshimu mpaka anakuogopa. Sasa ni ile waumini wangu walianza waliniheshimu kupitiliza mpaka wakaanza kuniogopa. Yaani akiniona ananiona kama vile mimi ni ndo Mungu mtu. Lakini kile kitendo kilikuwa sio kizuri, ni kitendo ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Ni kitendo ambacho hata Yesu Kristo alikuwa akichukia. Lakini watu walianza kunisujudia mpaka ikafikia hatua wakaanza kuniogopa, wakaanza kuniabudu. Yaani ni kama vile sasa mimi ni Mungu mtu. Kile ambacho mtu akikihitaji nikimwombea anakipata. Lakini sasa katika mafundisho niliyokuwa nikiwapa, nilikuwa siwapi mafundisho ya kuomba mali, ila nilikuwa ninawapa mafundisho ya kuuza mali zao ili kusudi wapate njia ya kuona ufalme wa mbingu. Na watu walikuwa wakiuza mali zao wakiniletea mali, wakiniletea fungu la kumi, iwe ni pesa, iwe ni gari. Watu walikuwa wanaleta magari pale, mimi natafuta madalali. Kwa hiyo sasa mimi tena mtumishi wa Mungu, ikafikia hatua nilitafuta dalali wangu wa magari, nilitafuta dalali wangu wa nyumba, nikatafuta dalali wa vyumba, viwanja. Kuna siku ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatano, alikuja yule bwana pamoja na mke wake. Nilishai kuombea, walikuwa na shida ya mtoto, walikuwa hawapati mtoto, walizunguka kwa waganga wa kienyeji, walizunguka makanisani wakaombewa, lakini hawakufanikiwa kupata mtoto. Walipokuja kwangu mimi niliwaombea. Mwanamke alishika ujauzito na alijifungua mtoto, alipata mtoto wa kiume. Na yule mtoto alikuwa amemfanana sana yule mwanamke. Kwa hivyo wao walivyomuona wakaona huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapana. Mimi nilikuwa nikihudumu pale pamoja na wale majini. Kwa kile ambacho alikuwa akija muumini wangu akiniomba, ninampatia. Lakini ninampatia kile kitu sio kitu halisi, hapana, ni kitu tu la kuweka. Kwa hivyo hata yule mtoto ambao walikuja wakijisifia kwamba umetuombea tumepata mtoto, mimi nilikuwa nafahamu sio mtoto, ile ilikuwa ni jini. Walikuwa wanalea jini pale. Kwa hivyo mimi hapa walivyoniletea ile hati ya nyumba kama zawadi kwangu, mimi nilipokea hati ya nyumba, nikaenda nikaihifadhi, nikawashukuru, nikawaombea, nikawatakia maisha mema pamoja na mtoto. Lakini mimi mwenyewe ndo ninajua kwamba yule sio mtoto, lile lilikuwa ni jini. Basi sasa siku zilikwenda, mtumishi wa Mungu, na kuna siku moja wakati niko nyumbani nikaa nimepigiwa simu. Ile simu nilivyoipokea nilisikia nimetajwa tu jina, mtumishi wa Mungu fulani. Nikaitika, nikaambiwa unahitajika hapa kituo cha polisi kwa sababu kuna kesi. Kesi kituo gani? Nikaa nimeelekezwa. Nikaa nimetoka pale moja kwa moja mpaka kile kituo. Nilipofika pale kituoni nilikuta kuna mabwana wawili. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ameumia kichwani kidogo, hapa kidogo alikuwa amepigwa na kitu kapasuka. Alafu kukaa kuna watu wengine pembeni ambao walikuwa kama vile ni mashahidi wake. Sasa mimi nilipofika pale nilishangaa wale watu ambao walikuwa wamesimama kwa nyuma ya yule bwana aliyeumia, wote walipiga magoti pamoja na yule bwana, wote walipiga magoti pale pale. Sasa mimi kwangu ilikuwa ni kawaida, sikuona aibu kwamba hapa nipo kituoni lakini nimepigiwa magoti. Kwangu swala la kawaida. Nikanyosha mkono kama kawaida yangu, mtu akipiga magoti akinyanyua mikono juu, namwekea mkono wangu kichwani kwake pale, namshika namshika namshika, baada ya hapo nawainua. Wakainuka. Nikaenda kusikiliza ni kesi gani nimeitiwa. Bwana mmoja akasema kwamba bwana, tulikuwa tukibishana kuhusiana na huduma yako mtumishi, lakini sasa kuna mtu hapa akawa ametoa lugha chafu kuhusu wewe. Kwa hivyo nilivyomfanya mimi nilimpiga. Sasa katika kumpiga yule bwana akawa amechukua chuma fulani akawa amenigonga nacho kichwani. Kwa hivyo tukawa tumeletana mpaka hapa polisi. Sasa nikafikiria hizi kesi za hivi mpaka watu wameanza kupambana na kupigana kwa sababu yangu. Kweli nimewateka watu. Kwa hivyo nilichokifanya yule bwana nikamwambia nakuomba nje kidogo. Yule bwana ambaye ndo alianzisha ile vita alileta maneno kuhusu mimi, nilimvuta pembeni kidogo, nikawa nimemuuliza baadhi ya maswali akawa amenijibu.
Unasali kanisa gani? Akawa amenieleza. Nikamwambia sasa inabidi usimamie gharama za matibabu kwa muumini wangu pale. Alafu baada ya hapo pia umempotezea muda, pia anatakiwa alipwe. Wakati huo niko pale kituoni. Kwa hivyo baada ya hapo mimi niliwaacha nikaondoka. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanamalizia kuzungumza pale, lakini yule bwana alikubali baada ya kutoa kauli mimi. Alikubali kumpeleka hospitali kwenda kumsimamia matibabu na kila kitu, gharama zote. Mimi nikaa nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nikaa nimepumzika pale. Nikaa nimekaa, hiyo siku ikawa imepita. Nilipokuja kufika Jumatano, nikaa nimekwenda kanisani kama kawaida saa 10 kwa ajili ya darasa. Siku hiyo nikaa nimesimama pale, walikuja watu wengi kidogo. Darasa langu liliendelea. Nikaa ninawashawishi watu, ili uende mbinguni inabidi ufanye vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Vitu vya kumpendeza Mungu kama vipi? Kuwa tajiri sio kitu ambacho kinampendeza Mungu. Wala kuwa maskini sana sio kitu kinachompendeza Mungu. Kwa hivyo unachotakiwa kukifanya wewe muumini, kama unajua kanisa hili unalikanyaga na haujaweka chochote hapa, inabidi ufanye juu chini kanisa hili uweke kitu chako humu. Iwe ni kiti, iwe ni pazia, iwe ni balbu, iwe ni holder, iwe ni chochote kile. Inabidi uchangie, hata kama ni maji. Lete maji ya kusafishia humu ndani, unaleta nyumbani kwako, chota maji, lete, una deki. Kwa hiyo nikawa ninawateka watu ufahamu wao akili taratibu, ninawashawishi kwamba hutakiwi tu kuja kusali tu alafu unamaliza unarudi nyumbani kwako. Hapana. Pale unapokuja kusalia pia inabidi upachangie, changia chochote angalau, weka mchango wako ili kusudi unapokwenda mbinguni Mungu anakuuliza wewe ulifanya nini? Haya, mtumishi wako wa Mungu alikuwa akikuhubiria, haya wewe ulifanya nini kwake? Hakuna chochote ulichokifanya. Haya, mbinguni utakwenda? Ufalme wa Mungu utauona kwa staili hiyo? Hauwezi. Kwa hivyo nilianza kuwashawishi watu taratibu taratibu taratibu. Watu wakaanza kuuza mali, waliendelea kuuza mali, wakaendelea kufilisika. Wanaleta zile pesa kwangu. Basi. Sasa kuna siku moja ambapo nilikuwa nyumbani pia, nilikuwa nimepumzika. Kwa sababu nilikuwa nina muda mwingi sana wa kurelax. Ni tofauti na watumishi wengine. Nilikuwa nina muda mwingi sana mimi wa kurelax kuliko kwenda kuhubiri Injili. Muda mwingi nilikuwa nautumia sana kupita pita kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ni yule mtu ambaye yani tabia zangu ni zile za kidunia, sipo kabisa upande wa Mungu. Sipo kabisa, yani nimetoka. Akili yangu ilikuwa imetekwa pamoja kwa akili yangu ilikuwa imetekwa na yule shetani ambaye alinipatia mimi zile nguvu na uwezo. Ndio alikuwa anaziongoza akili zangu. Kitu ambacho nilikuwa nikitaka kufikiria kitu kizuri, kile kitu kizuri kinatoweka pale, yani nakipuuzia kwa muda huo. Sasa nikisha kipuuzia kinaingia kitu kibaya kwenye kichwa changu, naanza kufanya matendo ambayo sio mazuri. Basi. Kwa hivyo siku zikawa zimekwenda. Sasa siku hiyo kuna mtu ambaye alikuja pale nyumbani. Alikuja mama mmoja. Yule mama alivyokuja pale aliniambia kwamba mtumishi wa Mungu, kuna kitu nilikiona, kuna familia ilikuja kukushukuru kwa maombezi ambayo uliwapatia, walikuwa hawana mtoto na wakapata mtoto. Mimi hapa nina tatizo moja, nina uvimbe kwenye tumbo langu. Nilikuwa naomba uniombee mtumishi. Nikamwambia cha kufanya inabidi tukutane Jumapili, siwezi kukuombea hapa. Mimi nataka nikuombee tukiwa madhabahuni. Nguvu iliyoko madhabahuni pale ni tofauti na nguvu iliyoko nyumbani kwangu hapa. Kwa hivyo unatakiwa ukutane na mimi siku ya Jumapili pale madhabahuni, utasimama, nitakuombea na wewe uvimbe utaisha. Sio na wasiwasi. Yule mama akaondoka pale, anashukuru sana, akainama, akanifutafuta viatu, akainuka, akaniaga pale, akaondoka. Kile kitendo mimi nilikuwa napenda sana. Yaani mtu akinifutafuta, akinisafisha, akinipigia magoti, nilikuwa napenda sana. Kwa hivyo yule mama akawa ameondoka. Ilipokuja kufika Jumapili, nilikwenda kanisani. Nilipofika kanisani, nikaona nikimwombea huyu mama peke yake itakuwa sio vizuri. Wataanza kuhisi nina ubaguzi. Kwa hivyo nikawa nimetangaza, wenye shida wote njoeni mbele. Kama unajijua wewe ni mgeni kwenye kanisa hili, sogea madhabahuni hapa kama una shida. Una uvimbe, unajua una virusi vya ukimwi, una kansa, haupati mtoto, shida yoyote ambayo unajua ni masikio yako hayasikii vizuri, sijui yameziba, uono wako ni hafifu, una mtoto wako labda yuko shule anatarajia kufanya mitihani, sogea hapa mbele nikuombee. Na watu walisogea mbele pale. Wakati huo vishawishi vyangu vinaendelea. Unapokuja madhabahuni unaombewa, unapokea nguvu. Baada ya hapo, hiyo nguvu unavyoipokea, unatakiwa umshukuru nani?
Watu niliwapumbaza akili, lakini sasa ikafikia hatua watu wakawa hawamshukuru tena Mwenyezi Mungu, ila ninapowaombea wanapopona wananishukuru mimi tena, wananitaja jina langu mimi. Basi sasa kuna siku moja kukatokea shida pale kanisani. Mimi nilikuwa natoka kanisani ninaelekea nyumbani. Nilivyotoka kwenye mlango wa kanisani, hii hapa nakupa nilikuwa nimesahau kidogo. Wakati natoka nafika mlangoni pale naitizama gari yangu, kuna waumini ambao walikuwa nje, walitoa nguo zao vile vitenge, wale wanawake na wanaume walivua mikoti yao ile ya suti waliitandika chini. Sasa kabla sijapita mimi, walitangulia wale majini ambao huwa ninakaa nao madhabahuni, walipita pale, alafu mimi ndo nikapita. Nilivyokatiza, nilivyofika mbele, wale watu wamepiga magoti, kila mtu akachukua nguo yake pasina kuikunguta. Yaani waliona ile vumbi ambayo mimi niliacha pale ilikuwa ni baraka kwao. Mwenye mkoti wake alivaa vile vile, mwenye kitenge chake alijifunga vile vile. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanapita njiani, walianza kucheka, wakaanza kuwadhihaki wale watu kwamba kwa nini mnamsujudia huyo mtu namna hii? Haya ni mambo ya ajabu, hamtakiwi kumsujudia binadamu. Sasa kile kitendo mimi sikutaka kuingilia ile vita. Kwa hiyo nilichokifanya mimi niliwasha gari nikawa nimeondoka. Nikawaacha. Kumbe huku nilikowaacha kuna vita ilitokea pale kanisani, watu walipigana pale kanisani. Wale watu ambao walikuwa wanawadhihaki waumini wangu walipigwa, wakawa wameumizwa, wakapelekwa hospitali. Kwa hivyo nilifatwa mimi pale nyumbani kwangu, nilifatwa, ina maana ile ilikuwa ni kesi tayari. Nikawa nimefatwa na maaskari wakanikamata, wakanipeleka kituoni. Nilipofikishwa kituoni, ikasemekana kwamba mimi ndo ninayechochea vita kwa raia, kwamba ninawashawishi waumini wangu kwamba mtu yoyote atakayenisema vibaya mimi, piga na umuumize. Ikasemekana ni hivyo. Lakini haikuwa hivyo, ni ile tu akili zao jinsi walivyopumbazwa na ile nguvu yangu. Wao wanajikuta wanafanya vile vitu ambavyo akili zao zinawatuma. Yani akili yake anamtuma tu, huyu amemtukana mtumishi wa Mungu, piga huyu, anajikuta anampiga mtu anamuumiza. Sasa ile kesi ikasemekana kwamba mimi ndo mchochezi wa hiyo vita, kwamba ninawachochea waumini wangu kwamba mtu yoyote ambaye atakusema vibaya, atalisema vibaya kanisa, atanisema vibaya mimi, piga na umuumize. Sasa wakati mimi niko pale kituoni nimeshikiliwa, na mimi ilibidi nikae nitulie niwasikilize maamuzi yao. Cha kushangaza, mtumishi wa Mungu, nilishangaa kuna kelele naisikia. Ile kelele ilikuwa ni ya watu wanapiga kelele, ni kama maandamano fulani, watu wameandamana. Sasa nikaona kuna kijana mmoja akaja mbio mbio, akaja akaniambia waumini wako wanakuja huko wameshikilia mabango. Sasa nilivyotoka mimi nikaona kuna watu wanakuja, wanawake, kuna watoto, kuna wazee wanakuja pale kituoni. Wengine wamefunga kanga wanapeperusha juu, wanapiga vigelegele, wengine wana vifilimbi wanapuliza, wanaimba nyimbo za kuabudu, wanakuja pale huko wanalitaja jina langu. Walipofika pale wakaingia baadhi yao ndani, wale wazee wa kanisa wakawa wameingia ndani. Walivyoingia ndani mule kituoni, wakaongea na maaskari pale. Mimi niliomba, naombeni mnipatie muda kidogo niongee na watu wangu. Sasa mpaka wale maaskari walishangaa, ina maana na wewe una watu wako ambao wanakusikiliza, wanakufuatilia, wanakutii. Niliwaambia mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mtu mkubwa, sio mtu wa kawaida, kwa sababu hawa watu wote wapo kanisani kwangu mimi, wanasali kanisani kwangu mimi, chini yangu mimi. Shida zao zote walizonazo mimi ndo huwa ninazimaliza. Mtu aje na tatizo, aje na shida gani, aje na shida gani, nikimuombea shida inaisha. Kwa hivyo hawa watu wananiamini sana mimi. Hiki kitendo ambacho kinafanyika hapa ni kama ni kunidhalilisha na kunichafua. Angalia watu wote hao ambao mimi wananisikiliza, alafu na wale watu ambao wamesababisha mimi niwepo hapa ni watu wangapi? Kwa hivyo kuna aibu fulani ambayo ilikuwepo pale, lakini wakaniambia wale watu walioko hospitali inabidi mtumishi wa Mungu ugharamikie matibabu yao, kwa sababu waumini wako ndio waliofanya hicho kitendo. Mimi nikaona hakuna shida. Kama wa kwangu yule alipigwa akahudumiwa, sio shida, wako watatu, pesa nilizonazo ni nyingi. Nikawa nimekubali. Basi mimi nikawa nimetoka nje. Nilivyotoka nje, waumini wakawa wamenipokea pale. Wazee wa kanisa wakanichukua moja kwa moja mpaka kwenye gari. Nilikuwa nasujudiwa, naheshimika, mlango wa gari unafunguliwa, mimi naingia nakaa kama mheshimiwa. Gari inawashwa, naondoka, nikapelekwa mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa, nilipokaa nikatafakari, nikaona sasa hapa nafasi nilionao ni kubwa. Hiyo nafasi nilionao ni kubwa. Kinachotakiwa hapa, inatakiwa nije nizungumze na baba.
Aliyenipatia nguvu hii aniongeze nguvu zaidi, ili kusudi nipate nguvu nyingi zaidi na niendelee kufanya maajabu zaidi, niwe nabii mkubwa tena kijana mwenye pesa nyingi, mwenye mali nyingi, mwenye upako wa hali ya juu. Basi siku zikawa zimekwenda, zile kesi nikaa nimezisolve. Ilivyokuja kufika Jumapili, nikaa nimeingia kanisani kwa ajili ya kwenda kuhudumu. Nikaa nimezungumza pale kabla ya kuanza ibada. Nikaa nimezungumza pale, kuna matangazo ambayo nilikuwa ninayatoa kanisani kwangu. Watu waendelee kuuza mali zao, walete pesa, kanisa liendelee kujengwa liwe kubwa zaidi, kwa sababu watu kila siku wanazidi kuongezeka kwenye kanisa. Kwa hivyo kanisa inabidi tulijenge sisi wenyewe ambao tunasali hapa. Na watu wakawa wananielewa, bahasha zilitembezwa, watu wakawa wanaweka pesa, bahasha zikija pale madhabahuni wanaweka, zinakuwa zina pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na kuendeleza kanisa liendelee kuwa zuri zaidi, kuwa kubwa zaidi, kuwa kanisa la kitofauti, kanisa lenye nguvu. Basi nikaa ninawaambia kwamba Yesu kuna fundisho moja alishawahi kulitoa. Alimwambia tajiri mmoja, uza mali zako na unifuate. Sasa wewe unashindwa nini kuuza mali zako na kunifuata mimi? Kwa sababu mimi ndo njia ambaye naweza nikakupeleka wewe kwenye ufalme wa mbingu. Uza mali zako, lete fungu la 10 madhabahuni. Nifuate mimi, maelekezo ninayokupa mimi mtumishi wa Mungu, nitakuongoza wewe kuona ufalme wa mbingu. Wale watu walikuwa wakiniamini. Mtu anaona si shida, ana viwanja viwili, anauza. Anaenda kuishi kwenye kanyumba kaslopu, anauza nyumba yake kubwa, analeta fungu la 10 kanisani kwa ajili ya kuendeleza kujenga kanisa liendelee kuwa kubwa zaidi. Lakini sasa zile pesa walikuwa wakileta, mimi nilikuwa sijengi kanisa wala nilikuwa sifanyi chochote. Lakini isipokuwa ushawishi wangu, maneno yangu yale nilikuwa nikiyatamka, yakipenya kwenye sikio la kila muumini, anaamini kile ninachosema. Kwa hivyo hakuna hata muumini mmoja ambaye alishawahi kunifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, tumetoa fungu la 10 kwa muda mrefu, pesa tunatoa ni nyingi, tunauza mali zetu, kwa nini kanisa haliendelei kujengwa, kanisa liko vile vile? Hayupo hata mmoja, na hakuna hata siku moja alishawahi kuuliza kitu kama hicho. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikiwashawishi wao wanauza mali, wanaleta fungu la 10 kanisani, ninawatuliza kwa maneno mazuri. Mambo hayataki haraka, tunakwenda taratibu, kwa sababu kanisa hili tunataka tulitengeneze liwe ni kubwa zaidi, liwe ni kanisa la kisasa, liwe ni kanisa lenye full AC, liwe ni kanisa. Kwa hivyo wakawa wananisikiliza, wananiamini, wanaona mtumishi wa Mungu kweli hivi anavyosema atavifanya. Kama ana uwezo wa kutuombea na tukapona, ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Basi watu wakawa wameniamini. Mtumishi wa Mungu Davista, nataka nikurudishe nyuma pamoja na mtazamaji. Kuna kitu ambacho nilisahau kuambieni pale. Kwa sababu kumbuka, unapokwenda kumtumikia shetani na mamlaka yake, ni lazima kunakuwa kuna maagano ambayo mnaingia wewe pamoja na yeye shetani. Huwa hampatii mtu mali hivi hivi tu bule bule tu. Lazima kuwe na maagano au makubaliano, lugha nyingine. Kwa hivyo mimi kipindi kile niko kule kuzimu, kabla hajanipatia ile nguvu, hajaniwekea mkono wake kwenye kifua changu, alinipeleka kwenye chumba kimoja. Kwenye kile chumba nilikuta kulikuwa na vitu kama batani fulani za duara, zilikuwa ni tatu. Zile batani tatu, yule bwana shetani aliniambia kwamba chagua kati ya hizo batani tatu, chagua batani moja, alafu uende ukaibonyeze. Ukishaibonyeza kuna majibu ambayo utayaona. Kile chumba kilikuwa ni special kwa ajili ya maagano. Kwa hiyo kwenye kile chumba mimi nilipelekwa kwa ajili ya kuweka maagano. Kwa hivyo baada ya kuniambia vile, mimi nilimuuliza, sasa hapo nitajuaje kwamba agano ninalokwenda hiyo button ninalokwenda kubonyeza ndo kuna agano ambalo mimi nataka liwe? Akaniambia kwamba wewe hapo ulipo una option tatu. Option ya kwanza, nakupatia hizo mali, nakupatia na hiyo nguvu, unakwenda kuwa nabii. Lakini muda wako utakapokwisha, utakuja kunitumikia mimi mpaka pale nitakaposema basi. Option ya pili, uwatoe ndugu zako, utoe baba yako, utoe mama yako, utoe na wadogo zako. Yule shetani alikuwa anajua nina ndugu zangu pia, anajua, anaelewa. Akanitajia, toa baba yako, toa mama yako, toa na wadogo zako wote wawili. Hiyo ni option ya pili. Option ya tatu, nakupatia hizo mali ndani ya muda, unipatie nafsi za watu baadhi, lakini pale utakapokuja kuishiwa, Ina maana wewe utakuwa ni maskini wa moja kwa moja, maskini wa kutupwa, ambaye yani hata ile 200 una uwezo wa kumuomba mtu ukaikosa. Ndicho alichokuwa kikimaanisha. Kwa hivyo mimi sasa alivyoniambia vile, nilichekecha akili yangu pale pale kwenye huku nikizitazama zile button. Kwa hivyo nilikwenda moja kwa moja mpaka button ya mwisho upande wa kulia. Nikafika nikaipiga ile button. Nilipoipiga ile button ikanionyesha pale, ikaja kitu kama screen fulani, maono fulani, nikayaona kwamba mimi nitahudumu, nitakuwa nabii ndani ya muda fulani, alafu nitakwenda kumtumikia yeye shetani. Kwa hiyo hayo ndo maagano ambayo mimi niliyachagua pale pasina kujua. Mimi nilikwenda nikabonyeza tu, lakini nikajikuta nimeingia maagano na shetani, maagano kama hayo kwamba natakiwa ninapomaliza muda wangu wa kuhudumu huku duniani nitakwenda kwake shetani, nitamtumikia yeye maisha yangu yote mpaka pale atakapotosha yeye mwenyewe.